Biasarigwe, biasarigwe,
Mm.
biasarigwe, biasarigwe,
Za asubuhi.
Vipi? Hiyo zamani namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Franco.
Ah, nimjulie wapi mimi?
Unamjua Franco? Franco alikuwa na partner wake anaitwa Madilu.
Mm.
Hiyo mwaka 62 hiyo inaimbwa kibao kimoja kinaitwa Mamu.
Mamu.
Huyo Franco anapiga gitaa ambako huko ndo tukampatia mtoto Diblo Dibala.
Mm.
Diblo Dibala. Haupo.
Iblo au Pablo?
Pablo, Pablo, tiki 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 tiki.
Huyo.
Ah, sio. Huyu sio wa siku hizi.
Ah.
Diblo huyu alikuwa anakusanya zile nyuzi.
Mm.
Akaja Santana.
Mm.
Zamani kulikuwa na mziki
Inaonekana mlikuwa mnapata burudani pure original ile yenyewe.
sana sana, kwa sababu kwanza zamani kulikuwa na sehemu muhimu za kuenjoy.
Mm.
Mfano huku nilikuwa natoka mimi, kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Lulenge.
Mzee Lulenge ndio.
Mimi Mzee Lulenge tunakutana na Mzee Lumo, tunanyoosha mpaka kwa Mzee Jeti.
Mm. We.
Mzee Jeti tunakuja hivi kama tunaenda kwa Mzee Keko.
Mm.
Pale kwa Mzee Keko tunanyoka sehemu moja panaitwa Vijana Amana.
Mm.
Pale ndio kulikuwa sasa kuna rumba kweli kweli. Mimi kuna siku mpaka nimempiga makofi TX.
Mm. Checks Moshi.
Oh, mimi nafika, yani TX alikuwa na utoto, marehemu sasa hivi.
Mm.
Alikuwa na utoto. Mimi nafika ndo tayari sasa hapo nina laizoni yangu.
Mm. Mm.
Si unaelewa? Kwa sababu mimi sikuwa navaa ngazi tatu.
Hizo kazi tatu nini ya? Nguo hiyo.
Yaani zamani Chekbobu anakula ngazi tatu, kiatu.
Mm.
Umeona ile kanyaga kanyaga ile achibu ile.
Ah. Eh.
Sasa ile ngazi moja. Pale zinataka ziongezeke hizi.
Tatu.
Hiyo unakuwa juu juu unaambiwa hivi.
Udade.
Wewe aliko ukatembea hivi unakuwa kama ngongoti.
Ah, mzee kumbe wewe fashion mda. Wewe fashion kitambo.
Hivyo vitu vyangu ndio maana mimi kuna vitu nikiweka hivi najua kabisa hapo umempiga nani, hapo umempiga nani, vitu vyangu, vitu hivi vinaenda na umri.
Eh. Ah, kabisa.
Vitu vinaenda na umri hivi.
Ah, na si vijana ndo kama hivi tunajiposition.
Mnarudia.
Kidogo kidogo.
Mnarudia, hamna jipya.
Ah, hii wanatunga kabisa sasa hivi.
Hii mnarudia. Ndio maana unafikiri kwa nini nilivyokuwa nikakwambia umepiga kama Franco.
Mm.
Unajua kwa nini mpaka nimekwambia hivi?
Hadi chambui.
Ndio maana kwamba umepiga kama Franco. Hapo ulichokosa wewe moka.
Mm. Oh.
Hapo utakiwa ule moka moja yenye ngozi ya chatu.
Mm.
Ina meremeta.
Udade.
Na umependeza.
Ah, mimi.
Kwa kweli umependeza. Sasa umeona ulivyopendeza hivyo na ulivyokuwa una madeni safi.
Mm. Eti
Hapo unakuwa uhuru, hata kupumua unapumua bila kazabu, bila kadhia.
kabisa. Na mimi mfano sinaiga kutoka kwako
Kweli kweli kweli. Na mfano mzuri ni lazima umwangalie mwalimu mzuri.
kabisa. Sasa bwana, ukiachana na yote, mimi hapa nilivyoona mzee wangu yupo hapa kwenye bustani.
Naangalia mboga mboga ujue leo nataka nimwambie yule dada mweupe yule achume hapa tembele.
Mm. Mm.
Ehe, anichanganyie na dagaa. Sasa dagaa atajua atapata wapi, ila anichanganyie na dagaa.
Sasa atapata wapi
Mimi sinampa tembele.
dagaa? Hata akipata lajelo hapo sio mbaya.
Wewe unampa?
Ah, hamna, sisi mboga ya kwako wewe au eh au
Basi ndo mimi nampa tembele.
mm.
Nataka nipate ugali, tembele na dagaa.
Mm. Eh, ndio.
Sasa yeye ndo atajua dagaa anapata wapi, mafuta nyanya, yeye atajua.
Ah, hiyo juu yake sasa kujiongeza.
Maisha kujiongeza, kujiongeza.
Sasa hapo kwenye kujiongeza hapo ndo nilipokuwa napataka mimi. Mhm. Na nikiangalia bwana, wewe mimi umenizidi umri, da hapa umezaliwa kila kitu.
Sio umri, kila kitu. Kila kitu.
Mm.
Kila kitu.
Eh bwana, ukiangalia mjini hapa we kitambo.
Boni ya.
Au na wewe umetoka mkoani?
We.
Hmm? Toa mkoani. Nikafikiri kama
Mimi mkoani naenda kuwekeza tu.
ah, ah,
Kuwekeza tu. Mimi sina kijiji.
Kuna kijiji ni hapa hapa.
Bila labda kijiji changu Sinza.
Ah, kuna kijiji cha Sinza bwana mzee wangu.
Ndo kijiji changu sasa. Mimi nimezaliwa Sinza pale, Mapambano, nimekulia pale na nyumba familia iko pale. Utasema mimi kijiji changu kiko wapi?
Sasa Sinza si mjini, unapahitaji kijijini.
Ndio kijiji changu mimi kilipo.
Anyway, tuachane na hayo. Umeona mzee wangu? Ipo vipi? Mimi nilikuwa naomba ushauri.
Sema, sema.
Nilikuwa naomba ushauri
Sema usiogope, sema.
kabisa. Unajua nilikuwa najihusisha na hizi kazi zangu hizi ofisini kule. Lakini hapa kati hapa baada ya hizi siku mbili tatu kulitokea na mtafaruku ofisini pale. Sasa baada ya kutokea ule mtafaruku, ujue bosi mwenyewe naye anakuwa kama mtu fulani kunjani.
Ndio, ndio.
Ehe, imeenda huku na huku baada ya kuongea nao. Yaani mimi naongea taratibu lakini bosi anaona kama nampigia kelele.
Unapayuka.
Unajua matajiri, ikapelekea mpaka mimi kanisimamisha kazi. Imenisimamisha kazi leo hii. Sasa nilivyokuona mzee wangu na nikiangalia we boni ya hii ya kitambo, nikawa nataka ushauri. Mimi kwa sasa hivi sina kazi na unajua kabisa nakaa kwenye nyumba ya kupanga, nilikuwa nahitaji plan. Kazi ya kuajiriwa ndo kama hivyo nimeikosa. Nifanye nini? Nijiajiri angalau nipate vidusko viwili vitatu, niingize hela ya kodi na nini na kila kitu. Umeona?
Wewe sasa hapo unatakiwa usiangalie kodi kwanza. Yaani wewe unatakiwa usiangalie kodi. Kwanza uza kitanda.
Kitanda changu hiki.
Unauza kitanda na kabati. Alafu inafuata TV. Alafu unauza nguo zote. Chumba kinabaki empty.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji ushauri wa mtaji ya nini?
Ndio maana kwambiaje, wewe unatakiwa ujiajiri.
Nijiajiri.
Lakini unapojiajiri ukianza kuingiza mambo ya kodi, shida za hapa na pale, utafanikiwa. Uza kitanda, uza kabati, uza TV, uza nguo zote. Unabaki na pei?
Moja.
Alafu shabakiwa na pea moja sasa. Pea hii
Moja. Sasa
mimi naenda kukupa kesi.
kesi ya nini?
Eh?
Kesi ya nini?
Sinaenda polisi na kupa kesi yoyote.
Yaani kwamba mimi nimeiba.
Hapo ndo utajua, sasa inategemea wewe unataka ujiajiri kwa muda gani. Tunaweza tukakupa hata kesi ya mauaji, unakata miaka 20, miaka 23 jela. Wale jela, umeona wanaofanya kazi wale wanalipwa. Mpaka kifungo chao kikiisha wanakabidhiwa pesa zao. Ndio maana mtoto anatoka jela anarudi huku doni. Hiyo plani.
Sasa mimi hapo naona unanichanganya mzee wangu. Yaani mimi nimekosa kazi. Tena nitoke hapa niuze vitu vya ndani. Au ndo nikishauza hiyo hela ndo nafanyia nini?
Ukishauza hiyo hela unaiachia familia yako. Wewe unaenda jela kumeke hela nyingine.
Jela kuna kumeki hela jela?
We jela kwani hujaona ufundi ujenzi?
Anaonaga onaga
Wanalipwa wale. Wale wafungwa wanalipwa.
na serikali.
Wanafunguliwa akaunti wanawekewa hela. Sasa wewe kwa fani yako uliokuwa nayo, ukienda kule, wewe unakuwa nini mpiga hesabu wa gereza? Sasa na ukienda kule unakomalia. Mshahara waambie kabisa kwa sababu ni jela 800,000.
Tu. Ushafanya hizo.
Mimi nashauri watu.
Hayo ni ushauri wangu.
Mimi nashauri yaani mimi mtu unavyokuja ndo ninavyokupokea na shauri. Na kumbuka mimi nimekuzidi. Kwa hata ninachokizungumza nimeona mbali.
We boni ya hii. Tukiachana na huo ushauri mwingine.
Mwingine. Yaani kama huwa utafanya, huwa lazima ujue ufanye kazi.
Sasa si lazima uchague. Hiyo naona kidogo wewe nichague hapa na hapa.
Hiyo ndio kwa sasa kama multiple choice. Okay. Nyingine
Sala kwenda jela bwana.
sasa hapo unatakiwa uame.
Yaani
Uame ili tusigombane, unatakiwa uame kabla kodi haijaisha.
sasa simebaki mwezi mmoja ndio maana nikasema
Ndio maana nasemaje? Wewe si una kazi? Sasa ili tusigombane, unatakiwa uame.
Sasa naenda wapi?
Ndio hapo sasa unatakiwa udili na baba yako, mama yako, mimi sio baba yako, au mimi tuna elementi zozote za udugu.
Tumeishi muda mrefu wewe.
Lakini haitoshi tu sisi eti kwa ndugu, haitoshi hiyo. Yaani hivi vitu bwana, mimi nakupokea kwa sababu ya hela yako. Na ikiisha hela unatakiwa uondoke una kwa adui yangu, kwa sababu nakuelekea utaanza kula kwangu, utataka ulale kwangu, kila kitu utafanya kwangu, alafu hela huna. Na mimi mwenyewe sikuongopei, sina kusindikiza watu hapa. Mimi roho hiyo sina, huruma huruma design hiyo sina. Kwa hiyo unatakiwa uame bwana mdogo. Sawa. Ila ile ya kwanza nzuri.
Bora ya kwanza ile mzee.
We, kumbe suruali haina luksi.
Hii haina hii.
Hamna ukali wowote.
Nigombana na bosi pale zikang'oka ng'oka.
Hamna ukali wowote. Ama tudogo.
Tena kuja kumloga watu.
Mtu aina gani rafiki yangu? Kila siku mtu anakuongelesha kitu kimoja, kila siku mtu anakuongelesha kitu kimoja, ubadiliki. Na sio kwamba kubadilika labda utoe nguo mbaya uvae nguo nzuri, yaani kubadilika ni mtu anapokuelekeza ubadilike, matendo yako yabadilike.
Sasa mimi mbona sioni makosa yangu Kevo, unakuwa unalaumu.
Huwezi kuona makosa yako, huwezi kuona makosa yako. Umesikia je? Lazima akili yako wewe mwenyewe itanuke kung'amua jambo. Wewe utakuwa unasaidia watu mpaka lini babu, alafu watu wenyewe hawana msaada na wewe? Wewe nani alokusaidia katika watu uliowasaidia wewe? Nani? Mara ngapi wewe unatoa msaada kwa watu tofauti tofauti, lakini wanakudharau tu, wanakubushi tu.
Sasa mtu anakuja anaomba kitu. Mimi kweli ni mnyime ndugu yangu?
Aso mnyime, sometimes unaweka mikazo. Sijui umeelewa, kuna kumnyima mtu na kuna kumwekea mikazo. Ukimwekea mtu mikazo sio kwamba unamnyima. Acha uboya wako bwana rafiki yangu. Ah, wewe sasa hivi ukiwa na shida nani atakayekusaidia sasa hivi? Au wote unawasaidia watakusaidia?
Sasa kulikuwa na maana gani mbaya kusema mimi namsaidia Meli wakati yule unajua kabisa tumekuwa naye, tumecheza naye.
Hata kama tumekuwa naye unamwangalia naye kafikia wakati gani? Au Meli tumekuwa naye sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi? Ana maisha yake makali tu, kapata bwana huko ana hela, ana maisha yake makali, kasha kutumia hata shilingi 1000. Kasha kukutumia. Au huyo na umemsaidia mara ngapi? Ah, kiko wapi sasa? Acha ujinga mwanangu. Kuna time lazima roho yako iwe kavu. Kwamba mimi sina msaada na mtu, mimi siwezi kukusaidia, kama vipi kamtafute mtu mwingine akusaidie. Wewe unakaa unasaidia saidia wenzio, Fami yule pale yule ulikuwa unaenda naye studio Fami kila siku, mimi nawaona rafiki yangu.
Kwa mimi niwe nafanyaje?
Kila siku unaenda naye studio kwa miguu. Sasa hivi kafika level ya kukaa na kina Aslay kina nani, wewe anakutupa mwanana kuna kaa jalala tu rafiki yako. Au umeona sasa watu waliowasaidia. Alafu wewe una damu ya kusaidia watu, lakini wewe huna damu ya kusaidiwa, upo tu hapa kama ya haya tu.
Ila Kevi, umeona?
Shauri yako. Unazingua bwana.
Wao wanasemaga tenda wema nenda zako. Kwa mimi waga nachokifanya mimi kama mtu mwanangu nani, mimi namsaidia tu, natenda wema naenda zangu, ni ndo kitu ambacho nimekuwa najifunza. Yaani sio kama eti labda vipi vipi, ndo
Unaongea ujinga kweli? Yaani tenda wema uende zako. Ah, kwa umetenda wema umeenda zako na nini sasa? Si upo hapa kapuku, upo tu. Ueleweki. Hao watendea wema ameenda zao, si matajiri sasa hivi. Asha kukupigia simu. Hata siku moja asha kukupigia simu kusema bwana je, nashukuru Mungu kwa kunisaidia na mimi nahitaji nikusaidie. Ushawahi? Huyo Fami mwenyewe anakukumbuka sasa. Anakula good time tu kuna wasanii wengine. We upo tu ndugu yangu. Mimi nakuchana kwa sababu gani? Ubadilike. Yaani ubadilike. Hata mimi mwenyewe kuna muda kama unanikazia nikazie. Kwa sababu roho ya wanadamu huwezi kuijua ndugu yangu. Ina change muda wote. Ehe, we kaa hivyo hivyo mwanangu. We upo hapa sasa hivi kama jalala tu. Wenzio anakula good time. Ah, we sijui mtu aina gani mwanangu. We sijui mtu aina gani, sijui una roho gani rafiki yako wewe. Ah!
Basi mwanangu, yani tangu muda ule unanisema tu, yani unanisema tu.
Ami lazima nikuseme kwa sababu wewe mwanangu unazingua, mimi nakusema. Sijui umeelewa, na lazima nikuseme hata akipita mtu yoyote naweza nikamshirikisha kwenye hili jambo. Nikamshirikisha akamwambia bwana huyu mwanangu huyu ng'ombe.
Hamna,
Huyu mwanangu ng'ombe, kwa sababu ng'ombe linapelekwa huku, linapelekwa huku, linalishwa.
usifikie huko.
Ah.
Mimi nitabadilika mwanangu, kwa sababu mimi sina rafiki wa karibu kama wewe.
Huwezi kubadilika bwana.
Sasa kwa nini sikusikilize? Mimi nitabadilika ndugu yangu.
Huwezi kunisikiliza mimi bwana wewe, huwezi kunisikiliza. Kwani mara ngapi mimi nishakwambia bwana? Mara ngapi nishakwambia?
Amini.
Yule demo nilishakwambiaga ukutaka salama kwema.
Habari. Kwema.
Mambo.
Mzima?
Ni mzima.
Ah, karibu.
Samani, je, na shida na kidogo.
Ah, ah.
Pembeni yani tuongee.
Ah. Ah. Oh,
Haina noma, haina noma. Hata ukisema masaa 4.
Vipi gani?
Poa mzima.
Ah, mimi mzima. Za siku nyingi.
Nzuri.
Kumbe upo mtaani hapa.
Nipo, nimepewa namba zako nikaa nimekupigia kaa upatikani.
Mm. We, kumbe. Ah, basi ile pale nimeweka kwenye simu kubwa.
Ah, basi nimepiga kweli, nimeenda mpaka pale wakanielekeza waga wanapenda kukaa huku ndo nikaa nimetokea huku.
Ah, sasa niambie ndugu yangu. Eh, bwana di, unazidi kupendeza tu, unazidi kunawiri. Maisha sio mabaya.
Nasema
Eh.
kawaida, sema tu kuna kitu kimoja ndo katika hayo maisha sio mabaya.
Mm. Mm.
Kuna kitu kimoja tu ndo ambacho kinafanya maisha yawe mabaya.
Kwa nini sasa wakati unaona umejipata mwenyewe?
Uwepo wako kwangu.
Na
Uwepo wako ndo unakosekana kwangu.
kivipi sasa? Mbona niacha njia panda kweli tena?
Hata ujifanya uelewe. Basi ngoja mimi niende kwenye point moja kwa moja.
Mm.
Unajua je nini?
Mm.
Mi sawa, kila kitu ninacho.
Mm.
Maisha nayo, yani sina dhiki, sina njaa njaa.
Mm.
Sema tu na uhaba wa kuwa na wewe. Kiukweli mimi nakupenda. Yaani na usiwaze sijui utafikiri labda mimi nitakuwa sijui mtu wa kukuomba pesa, sijui mtu wa hiki, hapana.
Mm.
Ninachotaka kwako ni upendo tu na mapenzi yako ya dhati. Habari za pesa, sijui nguo au sijui nini, hazina shida. Mimi nitakutimizia kila kitu. Ukitaka pesa nitakupatia, nguo nitakupatia, hela matumizi nitakupatia. Yaani kila kitu utakachokuwa unakihitaji, uniambie mimi nakupatia. Ila tu unipe mapenzi yako ya kweli.
Upo serious kweli kweli?
Yaani mpaka nimetoka huko kote na kutafuta wewe afu nisiwe serious kweli?
Mimi sijui nikwambiaje, ila tu kiukweli yani mimi siwezi. Yani bila basi yani hamna, yani siwezi.
Kwa nini? Una mtu mwingine?
Kwa sababu gani ujue? Anaweza nikaa na wewe afu mambo yakawa yale yale, afu mimi ujue mimi sio mzembe wala sio mtu kusema boya boya au vipi. Ah,
Yaani sikia, mimi siwezi kukuchezea hisia zako. Yaani ninachomaanisha nakupenda na nakupenda kweli. Sitokuumiza, sijui hutaona mwanaume mwingine. Yaani sasa mimi hapa mwanaume mwingine wa nini? Mimi nataka mapenzi ya dhati, nikae na wewe ndani, nitulie, nipoe vizuri.
mimi siwezi. Wewe tafuta tu mtu mwingine. Mimi eti kupewa tu hivi vitu bure bure tu hivi eti unakuja.
Sio bure. Yaani si upendo wangu mimi tu ndo nakupatia wewe. Yaani nataka ufurahi, usiwe na shida yoyote. Yaani nataka uwe na amani muda wote.
Ah, mimi nakaza bwana, mimi siwezi bwana.
Je, kweli?
Kweli kweli tena. Mimi siwezi hiyo.
Sasa nyumba yote ile kweli kubwa nakaa peke yangu.
Ah, wewe tafuta mtu mwingine. Yaani kwa mimi kwa mimi hapana.
Basi sikia, mimi nitakupa hata gari langu unatumia.
Yaani wewe unataka msaada huo, mimi siwezi. Hapo sina kwa kama nakusaidia wewe. Wewe si ndio una uhaba wa mwanaume. Ah, sasa msaada huo mimi siwezi. Wewe utaongea mambo mengine ila vitu kama hivyo mimi.
Wewe, hivi uko serious ama unanitania?
Haki ya Mungu tena.
Kwa umeshindwa kujali hisia zangu kweli?
Ah, wewe tafuta mtu mwingine. Mbona watu wapo tu. Eh.
Hivi kwa unajua nini mimi huoni kabisa nimejitoa kiasi gani mpaka nakufuata, nakwambia kweli nakupenda na kuhitaji, unitaki?
Ah, kweli tena
Kwani mimi sina mvuto?
unao, ila mimi sasa ndo siwezi kwa sasa hivi kukusaidia.
Sasa kasoro yangu nini mpaka unikatae?
Di
Kama pesa ninazo nimekwambia nitakupatia, kila kitu nitakupatia. Sasa kwa nini unikatae?
kasoro una, ila mimi kwa sasa hivi siwezi kukusaidia. Wewe utaongea. Bye. Sikia sasa. Muona sasa yule anavyoniambia. Mimi nimemkazia mwanangu, nimemkazia ile ile. Eti yeye anakuja ananiambia eti atanipa gari sijui nini nini, yeye anataka mimi nimsaidie kuwa naye tu. Niwe naye tu kimahusiano. Ajui nini mimi nilichoambia na mwanangu. Yaani mimi sasa hivi nimeweka msimamo, simsaidii mtu, nimekaza. Oh, nakupa gari, nakupa nyumba, Sijui nini, mimi nachohitaji mapenzi tu kutoka kwako. Mimi nimemkazia mwanangu yule kaondoka. Naletea ujinga mimi. Mikazo sieti.